Naitwa Marco Loru, ni mwenyekiti wa kijiji cha Soitsambu, na kiujumla tuko kwenye shamba hili la majani, shamba darasa ambalo kimsingi tulipata fursa hiyo kupitia Wizara ya Uvuvi na Mifugo na Uvuvi, ambao kimsingi ni mikakati na mipango mizuri ya serikali inayotaka kueneza, kuwapa njia mbadala wafugaji, kwa sababu eneo hili la Soitsambu 99% ni wafugaji, 1% ndio wafanyabiashara na watu wa shughuli zingine. Lakini niseme tu kwamba naamini kati ya mashamba ambayo yameanzishwa katika wilaya hii, shamba hili la Soitsambu limeshika namba 1, na limekuwa namba 1 kwa sababu viongozi kama ngazi ya kijiji pamoja na ngazi ya vitongoji tumekuwa wamoja, tumeshirikiana na tumehamasisha pia jamii kwa ujumla. Jamii inathamini, imeshaona. Mwanzoni walikuwa hawajaelewa, lakini sasa hivi wameelewa baada ya kuona manyasi zimenawiri vizuri na hazina tofauti na hizi ambazo ng'ombe zinakula. Hii fursa tunaishukuru sisi serikali, ni hatua nzuri, tumepata njia mbadala. Kumbe tumegundua kwamba kumbe tunaweza tukaotesha nyasi mbadala kuliko zile ambazo tumezoea kutegemea kwenye misitu na mapori yetu. Hii leo hata watu moja moja katika kijiji cha Soitsambu wengi wameshajitokeza, wanataka kupanda kwenye mashamba yao. Kwa maana hiyo kikundi kitauza mbegu, kitauza pia nyasi.
Samson Laizer, ni mtaalamu wa rangeland halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Hapa tuko kwenye shamba darasa la malisho ya mifugo, ambayo shamba hili lilisimamiwa na kikundi cha Soitsambu, kikundi cha vijana cha Soitsambu, kikundi cha Ramat. Hizi ni jitihada za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo Wizara ya Mifugo kupitia bajeti yake ya mwaka 22/23 walitenga kwa halmashauri takriban 44 fedha kwa ajili ya kuanzisha mashamba darasa. Tukiwa wilaya Ngorongoro na sisi tulinufaika kwa mwaka huo wa fedha kupata mashamba darasa ya malisho. Kwa hiyo hili ni shamba la kikundi cha Ramat. Shamba lingine ni la kikundi cha Rera, iko Digodigo. Hizi ni jitihada za wananchi baada ya kuwapa elimu, walielewa nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo walipanda shamba hili wenyewe na tunatarajia watavuna wenyewe. Kazi hii ya kuandaa shamba hili lilianza mwezi wa pili. Chakula cha mifugo ni shida. Nyasi, kupatikana kwa nyasi ni shida, na nyasi malisho ni biashara. Kwa hiyo hata ukijaribu kulinganisha sasa hivi shamba la mahindi na shamba la malisho, ukifanya hayo mahesabu utaona tu kwamba shamba la malisho linalipa kuliko shamba la nyasi. Hapa tulitumia shamba kwa ujumla yake tulitumia 3,400,000 kwa kila kitu. Kwa maana hiyo hapa kikundi kinatarajia kupata fedha nyingi. Tutajua labda shamba ikitoa, tukipata beli za hay 500 tayari ni fedha nyingi tu ambazo kikundi kitanufaika nayo. Lakini sio hiyo tu, hata kwa mbegu, kwa sababu ukijaribu kuangalia gunia moja hapa, tukifanikiwa gunia moja tu ni karibia 700,000, 800,000. Kwa hiyo hapa tukipata gunia 10 au 20, bila shaka kikundi kitakuwa kimenufaika.
Kwa majina naitwa Melubo Buta. Mimi ndio mwenyekiti wa kikundi la shamba hili la majani kijiji kwetu Soit. Wakati wa mwanzo tulianza mwezi wa pili kurekebishaji au kutoa kupiga fensi na nini kutoa visiki za eneo la shamba hili, maana tulikaa kama kwa wananchi kijiji cha Soitsambu, tulitafuta eneo tukatafuta sawa.
Labda tuambie mnategemea kunufaika aje na hili shamba lenu kama kikundi?
Kwanza tunategemea kufaidika na majani, maana kwanza Sisi kama wanasoit kijiji cha Soitsambu hatuna malisho, kwanza majani hakuna. Sasa hivi ni kama tukipata hii mradi kama huu, tulipopata hii mradi huu, wakati ambazo tulikuwa tunafanya kweli hii kitu tutatokea lini, lakini sasa hivi tumepata majani ya kutosha, tunaweza tengeneza tuweka store, baadaye tutawauzia wananchi wetu, na mbegu tutauzia, tutachukua kama wenyewe, tunanunua, tutaweka mashamba, baadaye kila mwaka tutakuwa na utengenezaji wa hii mbegu. Kila shamba, kila mmoja atachukua mbegu, baadaye tutafaidika, mifugo zetu hata haitaumia na njaa tena.
Kwa jina naitwa John Sumbe Paul, ni afisa mifugo kata ya Soitsambu ambayo inahusisha vijiji vitatu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi huu, serikali kuleta mradi wa aina hii ambao umekuwa ni wa vitendo na watu wameona, walikuwa hawajui kwamba inawezekana, sasa wanaona kabisa inawezekana. Kwa mkakati tulionao sasa hivi kuna vitongoji vilivyoko jirani na shamba hili. Mkakati namba moja, watu kwanza wengi wamejitokeza kuhitaji mbegu. Kwa hiyo wale wanaohitaji mbegu, mimi kazi yangu kubwa itakuwa ni kwenda kutoa utaalamu kuanzia kulima, kupanda mpaka kuvuna. Na mkakati wao, kwa mfano siku ya leo tunapovuna hii mbegu, tumeshaita watu kutoka vitongoji vyote, watakuwa hapa, wataona, watajifunza, na baadaye wengi wamevutika. Wapo waliotaka kilo 1, wapo waliotaka gunia, wapo waliotaka kilo 20. Kwa hiyo tutapeleka kule, lakini kazi kubwa itakuwa ni kuwatembelea, kuwafundisha ili baadaye ienee kila mahali.